Huyu swala ameuliza, amesema umekosana na bibi yako. Sikizeni vizuri, na ikiwa mmesema makosa utanirekebisha. Umekosana na bibi yako ukatoa talaka tatu kwa pamoja kwa hasira. Tuko ndivyo sivyo? Toa sauti, ndivyo sivyo? Ndivyo. Haya, maanake sionekane mimi mmeliuliza. Mimi nitaligawanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, hukumu ya kumwata mke wako kwa hasira. Sehemu ya pili, hukumu ya kumpa mkeo talaka tatu. Sawa sawa, tuko pamoja hapa. Haya, ama kumwata mke wako kwa hasira, manake tuulize, ustadh, mimi ni hasira tu bwana nikamwata mke wangu. Mimi nitakuuliza, uliwahi kumuona mtu ana furaha akamwata mkewe? Niambie mmoja aliatana na mkewe kwa ajili ya furaha huko? Jamani, tumewahi kusikia, hata kusikia tu. Nyinyi kuna watu wazima hapa, wazee, mumewahi kusikia watu mzee, umewahi kusikia mtu kuatana? Hoyo ndo aye tu keti ilikuwa iye, huyu umechanganyikiwa. Yaani wewe una hasira, umekwenda benki ukapata promotion, ukaambia umepromotiwa, au umekwenda kazini umepromotiwa cheo, umepata zare yoyote, yani umepata. Ukia nyumbani, mke wangu alhamdulillah, neema almaula wa neema nasir, yo bwana, nimepewa milioni 20 bonus yangu, nimekuata. Mimi nitakwambia haikupita hiyo, manake lazima umechanganyikiwa. Lakini asli ya talaka yataka pumbavu, pumbavu wewe, mshenzi, mshenzi wewe, ndio mwishowe yatafika paka nimekuata. Na mimi huambia wanaume siku zote, mwanamke ni kama chai. Chai ikiwa moto ukiinwa kisha imenichoma, kosa la chai, kosa lako, ah? Kosa la nani? Kwa sababu ulikuwa waweza kufanya nini? Subiri, fanya nini? Ikipoa utainwa kwa makini, hutoinwa kwa makini. Ndio mwanamke mwate mkali, ni chai ile, mwisho wa kuisha. We fanya bidii, we haiko jikoni, maana ikiwa jikoni, hata ikiwa jikoni lile gesi litawaka, litawaka, mwisho litafanya nini? Maana usitae makaa, hakuna tena. Vijana watakao kuzaliwa 2018 hawatoiwa makaa, raha. Sawa, mwisho wa kuisha, lakini itafanya nini? Wakati ule hakusikii mwanamke, wewe ataka wakati ule akikila wewe mwanamume gani wewe? He, wallah kweli mimi si mwanamume, sikukutimizia sawa sawa. Mpumbavu, haya atakusunue. Sawa mnana, samehe, ndio nimekosea. Sio kosea heshima mbele ya mamangu. Maneno tu ya leo nena, ule ni mwanamke. Mwisho atakui yeye mwenyewe atarealize aseme mmemtukana mume wangu bure bila maana, mume wangu pole, nisamehe. Na we mwadhibu mahala pengine, umefahamu? Lakini wewe akikugusa tu na wewe umelepuka, mmelepushana. Hey, hey, wewe ni wewe, babako babako wewe. Basi kama babangu ni hivyo basi haina haja, haina haja ni hata kwani mimi naogopa kuata na wewe tena, ukiniata ni hata tatu na kuata tatu. Ustadh, ilikuwa ni hasira. Sasa Waswahili kuambia hasira ndo maana yake, hasira hasara. Kwa hiyo talaka kwenye hasira, mwanzo tujue yapita au haipiti. Yapita, kwa sababu ndipo mahala pake. Sasa je, talaka tatu kwa mpigo zapita? Hili ni swala tena jingine. Maanake usio, hatuna haja kunena talaka tatu kwa hasira. Tumeshapata kwamba hakuna atao bila ya hasira, hakuna. Na ikiwa huko tueteeni, tunataka tumuyue huyu, ndo talaka yake, tutaka tuichunguze. Talaka tatu kwa mpigo zapita. Sema lakini wakati wa Mtume hayakutokea. Wakati wa Mtume pia hakuna aloata. Talaka tatu zilitokea wakati wa Saidina Umar. Talaka tatu mtu alimwata mkewe wakati wa Saidina Umar tatu kwa mpigo. Wakaya kwa Saidina Umar akamwambia, bwana amemwata talaka tatu, hatujui hukumu yake. Saidina Umar akanena, istajalu amra rabbihim, wamelifanyia Mungu amewaambia atalaqu maratan, ulikuwa uate moja, wewe hutaki idadi ya moja, wataka umpe moja kwa moja. Ni kama wewe, nikupe mfano, umeambiwa ukitoa pesa kwa simu, ukitoa alfu alfu hukatwi chochote, lakini ukitoa zaidi ya alfu kwa pamoja hukatiwa. Ukaenda ukatoa zote kwa pamoja, ujinga manani? Usiniambie wako, si mimi.
Ujinga wa nani? Au sinaambia wako ulotoa wewe, kisha ujinga utakuwa wangu. Ujinga wa nani? Ehe, nena wenu. Sawa si sawa? Mmekwambia usitoe, ukitoa usitoe zaidi ya alfu. Toa hata milioni, lakini alfu alfu hukatwi chochote. Wewe ukaenda ukatoa tatu kwa pamoja, ukakatiwa, oh, nakatiwa. Kosa la nani? Umefanya haraka wewe mwenyewe, au sio? Ndio Sayyidina Umar alitoa hukumu hiyo. Kwa hiyo madhehebu manne haya, Imamu Abi Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Shafi, wao ukitoa tatu ni tatu, na ukitoa zaidi ya tatu ni tatu. Manake safari moja kuna mmoja alimwata mke wake 100, halikasirika. Wakati Imam Malik akamwambia mke wake, nimekuata talaka 100. 100. Akaja kwa Imam Malik akamwambia Imam Malik, mimi nimemwata mke wangu talaka 100. Sasa Imam Malik akamwambia 97 nitakutukulia mimi, tatu zengia mwingine. Mimi 97 ni juu yangu mimi, we tatu zengia mwanachuoni mwingine akusaidie. Akaenda kwa mwanachuoni mmoja akamwambia, bwana, nimemwata mke wangu talaka tatu, nataka unisaidie unipunguzie. Akamwambia haiwezekani. Mwanachuoni gani? Imamu Malik amenipunguzia. Akamwambia hakukupunguzia, hizo asli hazimo, hizo tatu ndo ziliomo, hakuna wezao. Lakini Imam Malik aliona muondoshe ndiani, jamaa mkali sasa. Lakini madhehebu ya Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ndio mwanzo alofutu kwamba tatu si tatu. Jamanini, tutahadharini. Talaka si mlango wa kutezea. Talaka si mlango wa kutezea. Talaka, Mwenyezi Mungu alituambia, ya ayyuhalladhina amanu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul iddata. Unaona eda mpaka lataka lidhibitiwe. Mume huyo uliata lini na uliata kwa kauli gani? Sio ukiulizwa amir alikuwa hata sijijui naacha vipi bwana, mwenyewe alikuwa pressure tele. Sasa mke akinena lolote tutamwamini, si wewe ulikuwa pressure tele hujielewi? Na wengine ukwambia bwana, watu kwa kauli ya Ibnul Qayyim ya kwamba talaqul ghadbani haipiti, ati talaka ya mwenye hasira haipiti. Lakini jamanini, isomeni ibara hapa, asema talaka ya hasira hii ni talaka kwamba hasira kwamba hajielewi. Hata ukamuuliza we ina lako we nani? Mimi hata sijui jina langu. Ehe, hii ndo hasira. Yani hasira M-Pesa amezitumana yeye, hasira hizo hajui kuingia M-Pesa akatuma pesa, yeye ajua kuingia kwenye message akatuma talaka. Hiyo ni hasira? Kama kweli tutanena kweli alikuwa na hasira maskini, hata M-Pesa amewatumia watu tofauti tofauti. Metia M-Pesa, tia namba, metia namba ya fulani akamtumia, metia namba ya ustadhi akaitumia. Ustadhi, kuna pesa ulitumiwa. Ule jamaa alikuwa kwa hasira zimempanda akiitumia M-Pesa bure bure. Lakini M-Pesa kwa makini tena amemtumia talaka, message ya talaka, nimekuata kisha na hizi 3000 utafanya nauli uende kwenu. Ati kisha alikuwa na hasira. Mbona kutuma 30,000 umetuma tatu? Zero umeziona kwamba tatu ni 3000 kutia 0 4. Jamani, tusiteze shere. Kwa hiyo mtu huja kwa ustadhi akataka ustadhi amjibu kwa mujibu atakavyo yeye. Kuwa mkweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha yeye usema ustadhi anasema haikupita. Ustadhi hakusema haikupita, ustadhi amejibu kwa maelezo ulioeleza wewe. Sasa wewe uje useme ustadhi, mimi alikuwa nalala mimi na tabia kusema sema usingizini, nikasema mke wangu ninakuacha kuanzia leo si mke wangu. Yeye akuja kwangu mimi kanielezea hivyo. Mimi bila shaka nitamwambia haikupita kwa sababu umezungumza wapi? Usingizini. Lakini kumbe hakuzungumza usingizini. Ilikuwa yuajifanya kama yuwalala. Hakulala, mke wake hakulala, tumezungumza yote. Sasa mimi yeye sema ona ustadhi anasema haikupita. Ustadhi amefasiri ibara wewe ulomuelezea, lakini ustadhi hakueleza kadhia ilivyokuwa, kwa sababu wewe hukumpa hakika ya kadhia. Talaka jamanini, lazima tuwe makini. Kwa hiyo talaka tatu, wanazuoni wote wameafikiana ukitoa tatu ni tatu. Ibn Taymiyyah peke yake asema kwamba tatu ni moya. Ukifuata yeye utapambana na yeye, majukumu ni yake yeye. Na wao walionena tatu walijua kwa nini wakasema tatu, ili watu wasitezee. Toa moya, kwani washindwa kunena moja? Kwa nini mpaka tatu?
Wala si kweli kwamba wapenda sana kilima cha tatu. Mbona M-Pesa ni hiyo, kiwa bili imekuwa ya stima ni 1000, hulipe 3000 kwamba wapenda sana tatu. Tumefahamu ha? Haya, na kuna swala hapa.